Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Kamishna msaidizi wa polisi Musa Athumani Taibu, nimeona niwaite leo Jumatatu kwa ajili ya kuimarisha usalama, ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa kipolisi Kinondoni katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, ninawahakikishia wananchi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni kuwa limejipanga kikamilifu jeshi letu kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarishwa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya 2020. Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni linawaasa wananchi kusherehekea kwa amani na utulivu na kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa sheria. Aidha, doria zimeimarishwa kuanzia hapo nyuma leo na kuendelea mpaka Januari 6 huko. Tutakuwa tunafanya misako pia na doria zitakuwa zimefanywa na zinaendelea kufanywa na zitaendelea kufanywa kwenye mikusanyiko ya watu katika hii kipindi cha sikukuu, kama vile kwenye fukwe za bahari, kwenye nyumba za ibada na kumbi za starehe. Jeshi la Polisi limepiga marufuku diskototo katika kumbi zote za starehe. Vile vile tunapenda kuwatahadharisha madereva na watumiaji wa vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuepuka kujaza watu kupita kiasi kwenye magari, kubeba mishkaki kwenye hizi bajaji na vyombo vingine vya moto, na kuhakikisha kwamba wanaendesha kwa usalama kwa kufuata sheria za usalama barabarani, huku wakiwa wamejihakikishia kwamba si walevi, na wasiwe wanaendesha vyombo hivi vya moto kwa mwendo kasi, hasa yale maeneo ambayo kuna misongamano ya watu, kwenye mapito ya watu, hasa wakizingatia kwamba sehemu hizo ni za kuchukua tahadhari, hasa kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Maeneo mahususi katika kipindi hiki ambayo ningetaka niyataje, mbali na maeneo yenye mikusanyiko ya watu, lakini ni pamoja na Masaki, Sinza, Kinondoni yenyewe, Mwenge na maeneo mengine yale ambayo tunaamini kutakuwa na mikusanyiko ya watu. Hivyo tutawachukulia hatua kali za kisheria kwa wale wote watakaokiuka sheria za nchi. Labda niongeze kwenye eneo hili pia, kwa wale wote ambao wanafikiri kwamba katika kipindi hiki ndio kipindi cha kufanya au kupanga kufanya uhalifu, ni bora wakajifikiria kwa mara nyingine, waache, kwa sababu intelijensia imejaa mtaani. Detective wetu kwa maana ya wapelelezi wamejaa mtaani, askari polisi waliovaa nguo kwa maana ya uniform wako mtaani, kwa maana ya hizo doria. Kwa yoyote ambaye anafikiri kwamba amepanga kufanya uhalifu, ni bora aache, kwa sababu tutakapomtia mikononi yeye atakuwa amepanga kuto kusherehekea Christmas, kuto kusherehekea mwaka mpya pia, na kitachofuata hakuna kingine mbali na kwamba ni maandalizi ya kumpeleka kwenye mahakama ili aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo kamanda wa polisi, mimi mwenyewe hapa, maofisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, tunapenda kuwatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya 2020 wakazi wote wa mkoa wa Kinondoni, kwamba waendelee kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya kwa amani, usalama na utulivu, na kuwaomba watupe ushirikiano wa wao wenyewe kuona kwamba kabla hawajatoka kwenye majumba yao wahakikishe maeneo yao ya nyumba wanayaacha salama, wanaacha ulinzi, lakini wawe wanachukua tahadhari ya kuwa na kulinda watoto wao. Walinde watoto na wasiwaache peke yao. Na wale wanaoenda fukwe za bahari, tumejionea mambo mengi ambayo yanapelekea watu wanakufa maji. Kama huwezi kuogelea, ni bora usiingie kwenye maji ya bahari ambayo yatakushinda nguvu kukupelekea kifo. Ni bora ukae pembeni, upigwe na upepo ufukwe, upigwe na upepo wa mawimbi ya bahari badala ya kuingia ndani ya maji Kutaka kuogelea ujionyeshe ufundi, kumbe uwezo wa kuogelea huna, mwisho wa siku unapotea, unakuja kuokotwa umekufa. Hiyo ndugu zangu, nimeona niwaite niwaambie ili wananchi wapate hili, ili waanze kuwa na tahadhari na maandalizi ya sherehe, lakini wakiamini watasherehekea kwa amani na furaha ndani ya mkoa wa Kipolisi Kinondoni.